Kasi Media. Wow.
Za pesa za Meja hizo.
Ana pesa matatizo tuna mniache. Alafu unanichafua bro, mimi mtu wangu aje kujua kwamba mimi natoka na Meja. Mtu wangu kaona kabisa mangi hapo. Yeye ndo wa kwanza kunishtua. Ajue mimi nimetoka sijui na Meja nafanyaje. Simecholeshwa hiyo. Kwa sababu sijamzingatia na sijawahi kumpenda.
Kwa ile mahusiano yalikuwaga vipi?
Yeye alikuwa yani nikiwa naye nikijisikia kuwa naye nakuwa naye, nisipojisikia basi.
Au ndo zile kwamba unatuma message baby mambo vipi na kujajibiwa kesho yake.
Mimi nishamblutiki sana, unaga ujinga tu.
Unje kumbe una hela kumbe.
Mimi tajiri. Wewe unachukuliaje? Mimi na pesa.
Una pesa.
Ndio maana yani mtu nikiamua kudate naye na pesa na mtunuku tu.
Yote yule. Hivi kwa haraka haraka wewe kwenye akaunti yako na bei gani sasa hivi? Yani watu wakisema da nikaangalia bana Vestina sasa hivi kwenye akaunti yake haipungui kiasi gani yani sasa hivi?
Bilioni 1.
B.
Sasa unashangaa nini?
Karibu sana katika exclusive interview nyingine tena. Jina langu umetoka V Galaxy 96 na of course bwana, kazi yangu waga ni moja tu, kuhakikisha na kusikiliza zile stories zote ambazo unazipenda kutoka kwa mastaa wako, watu wako wote ambao unawapenda, hiyo ni fashion, football, entertainment zote hizo, alafu una chill tu. Kazi yako ni moja tu bwana, kuhakikisha kwamba umesubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. Bianze kama leo mwanangu anafanya kama CJ Wizi, ukamcheki pale IG anatumia kama CJ Wizi. Leo bwana niko na mrembo ambaye anafanya video vixen kwa maana ya kwenye machupa yale ya video yote wasanii ambao napenda bwana Zono Shemo na naye sana. Kwa leo na story nyingi sana za kuzungumza naye kwa sababu kuna mambo ambayo yametokea, basi naamini utaenda kuyajua yote hayo. Vestina, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Nimekosea jina?
Hapana.
Nimelipatia?
Ya, umelipatia.
Okay, sawa. Mimi nakufahamu kama video vixen. Kuna mtu ambaye akufahamu yuko mtaani kule. Wewe ni nani hasa, unafanya nini hasa kazi yako?
Mimi ni video vixen, then ni mwigizaji. Yeah.
Okay, kwenye tuanzie hapa kwenye video vixen ambayo sasa mimi nafahamu ni hiyo kazi ambayo unaifanya. Video ngapi ambazo zishakuwa pia ama video maarufu ambazo watu wanazifahamu huko mtaani wakisema aingia sasa hivi huko YouTube na wapi anaweza akazikuta zimezagaa huko?
Kama 4.
4. Zipi hizo?
Ya Sam Kim, Fate Road Music, Walidadi. Na Neo Mitego, jiangalie.
Neo Mitego huyu?
Yeah.
Uko vizuri.
Kwa nini?
Mimi ni star ujue.
Kawaida. Ni kazi.
Neo Mitego sawa.
Nimefanya kuna movie nimefanya na Musa Banzi. Yeah, as main character. Inaitwa Jeneza kutoka Ukerewe. Kuna movie, kuna nyimbo ya Mabantu na Baddest bado haijatoka.
Oh, na hiyo umeshiriki huko ndani.
Yeah.
Okay, sawa, mimi nikupongeze sana. Kuna hizi stories za nje watu wanasema kwamba video vixen kwa Tanzania hailipi kabisa. Yani hizi stories zimekuwa tangia mwanzo huko, tunaona ma video vixen wanakuja kina Gigimani na wengine walikuwa wanasema kwamba video vixen Bongo hailipi kabisa yani. Kwako wewe ambaye ndo unakuja unafanya wonders, unakuja unafanya vizuri. Vipi kwako wewe inalipa ama ndo zile story ambazo uko unazisikia umezikuta ziko hivyo hivyo?
Kama Gigi kashasema, mimi ni nani nikatae? Gigi msema ukweli. Sasa mimi nikatae, si nitaonekana mwongo? Kawaida sana.
Hawalipi.
Inategemea. Yaani inategemea na sehemu, lakini hailipi.
Inakuwaje? Yaani inakuwa ni mali kauli, yaani kwa mtu anakuambia bwana mimi nakulipa milioni 2 bwana njoo, afu tukimaliza na anatoka. Ama inakuwaga vipi yani kwa upande wako wewe lakini?
Nakwambia yani kuna hela kabisa. Bro, mimi nishawahi kulipwa 5,000 kwenye video. Na nishawahi kuliongea hilo.
Sure.
Nishawahi kuliongea kwenye banda la video kama nahisi. Nilipwa 5,000.
5,000. Msanii gani huyo?
Nyimbo ya Rayvanny sio na nani, ila siwezi kumlaumu msanii ila director. Na mimi nilimtukana, yani nimemtukana sana kiasi kwamba tukablokiana. Unanipaje 5,000? Yani 5,000.
5.
Hapo nimeenda na nimerudi 5,000.
Umegeuka geuka umecheza cheza mle ndani.
Sio kucheza, bora hata ningecheza. Kucheza napenda. Tumevalishwa mifuko, mavitambaa kama Freemason, alafu tena unakuja hapo unapewa 5,000.
5,000.
Se.
Vipi Rayvanny ni star mkubwa lakini na ana heshima zake, next level, label kubwa.
Oh, issue sio Rayvanny, Rayvanny sio Rayvanny anatoa tu budget kwamba watu watashoot, lakini usimlaumu msanii, madirector. Lakini kuna madirector wengine wapo poa tu. Wanalipa vizuri, unatambua thamani ya vixen.
Hivi ni nani ambaye wewe amekuinspire katika game nzima ya video vixen Tanzania?
Gigi.
Gigi.
Yeah.
Why Gigi?
Nampenda.
Kipi unakipenda kutoka kwa Gigi? Gigi unapenda nini kutoka kwake?
Gigi ni mkweli kama mimi. Yaani mimi kitu cha kweli bro sipindishi.
Acha. Bana hapo kwenye vitu vya ukweli nadhani ndo penyewe hapo. Kwa ukiingia sasa hivi mitandaoni kule kuna stori nyingi sana ambazo zinakuhusu wewe, na ukipita kwenye peji za Mange Kimambi huko na wengine wengine huko watu wanasema bwana Vestina kaliamsha huko. Vipi ukaribu wako wewe na Meja Kunta uko vipi hasa?
My ex.
Mwanza lini kudate na Meja?
Muda. Lakini kabla nadhani kabla ya Tunda naishi.
Kabla ya Tunda eh?
Yeah.
Ina maana Tunda amekukuta.
Kanikuta.
Oh. Vipi ulikuwa umeshaachana ama ulikuwa bado na uko na date na Meja, Tunda naye akaingilia kati?
Mimi nilikuwa date naye, baadaye nikaona hatuelewani nikaachana naye. Na niliachana naye kwa sababu nishaanza kusikia kwamba Meja yupo nani na Tunda. Kwa hiyo mimi nikaona yani nikaacha. Lakini baadaye akaja akaniambia kaachana na Tunda. Yeah, ndio akatokea vitu mpaka Tunda akatukuta kule kwake. Akanifungia mimi ndani sijala, alafu mtu leo unaniletea dharau, nakuja napewa pensi ya bodaboda ndo nivae niondoke.
Ilikuwaje?
Bro, mimi nasema ukweli. Ni kwamba hiyo siku mimi nilikuwa simhitaji tena. Akanibembeleza, akaniambia kwamba niende, sijui tuongee, sijui ni nini, unaona hehe.
Rudiane.
Nimelewa zangu, nipo na marafiki kibao, nikawa nawaonesha, si unajua pombe. Huyu naye bwana anataka mimi wakati kashaniweka ndani mimi na mwanamke wake tumekaa na ni sehemu moja, nika namuignore. Kwa hiyo siku nyingine alivyonishawishi nilivyoenda ndo akatokea hayo mambo. Mimi nilikuwa kidogo nimekunywa. Kwa hiyo nikakuta mimi nishahamishwa kutoka kile chumba nimepelekwa chumba kingine. Kwa hiyo kumbe mke mwenzangu alikuja, mimi ndo nikahamishwa chumba kingine. Yaani Jesse mtu ambaye upo kwenye mahusiano anakufanyia hivyo.
Huyo mtu mwingine ni nani?
Alinitumia message akaniambia hivi, Tunda kaja.
Tunda.
Yupo ndani. Kwa hiyo boda atakufuata. Just imagine boda ananifuata pale kwa sababu nilikuwa nimetoka club, nimevaa tu nguo ya nusu. Sikuweza kutoka vile. Yaani
Hiyo tunazungumza lini hasa, wakati gani? Wiki hii ama wiki iliyopita? Au ilikuwa ni kipindi gani?
ni muda kidogo, sema vitu vilivyotokea ndo ikabidi nifunguke sasa.
Sasa hivi kuna tunasema kwamba sasa hivi imefikishana hadi mahakamani huko. Hizi story ziko vipi hasa?
Mimi sijafikishana naye mahakamani, ila yeye baadaye niulize, ananipigia simu ananiambia leo nakupeleka polisi, alafu ananitishia maisha, sijui utakuja kuniomba msamaha huku unalia. Mimi nimwombe msamaha?
Meja Kunta.
Nimwombe msamaha mchafu leo nimwombe.
Sasa kama umemkosea.
Sijamkosea. Ungebidi uniulize. Mimi mwenyewe sijui nani kavujisha chat. Sijui chochote. Angemuuliza Mange.
Unahisi kwa nini anaanza kukupeleka polisi? Kwa nini anataka uombe msamaha?
Nilimtukana. Aliponijia juu baadaye niulize, anaanza kunishambulia, oh sijui nini nini. Nikamtukana. Akaniambia nawe matusi, nitakupeleka polisi. Nikamwambia nipeleke.
Unahisi hapa nani kazitoa zile message? Itakuwa ni yeye ama ni wewe ulikuwa umejisahau labda simu kaichukua mtu afu zikaenda zile?
Nahisi kuna siku nilikuwa ninakwambia, kuna siku nilikuwa nimelewa. Kwa hiyo nikawa na watu wengine hata siwajui, nipo na vibe nao, ananipigia simu, mimi namchola, nafanyaje? Watu hebu tuone message sijui nini nini.
Zione.
Mtu nahisi aka airdrop akapost. Niulize, sio unakuja unanijia afu anamwambia rafiki yangu, kwani mimi nilikuwa namtaka? Wewe yani unaniongelea hivyo shit, mimi wewe nani? Yani nikaona kumbe huyu mtu ataka. Sasa mimi mfano ningekuwa nataka mimi nijulikane na date na Meja. Nimedate na watu wangapi ambao wanajulikana? Afu ningetaka kama mimi kama ningekuwa nataka kujulikana na Meja, si ningeanzisha varangati ile siku pale pale. Yaani tulivyokuwa ndani mule, si ningeanzisha varangati.
Kwa wawili wewe na Tunda.
Nikaona ananichafua, yani kwanza vitu ambavyo mimi vitakuja kusababisha hadi mimi nisiwe na mahusiano mengine. Kwa sababu mtu akiona mimi nimeshare na Tunda sijui na Meja, wewe mtu anapata picha gani? Mwanaume hata kuamini.
Tunda naye si ni star lakini.
Sasa ustaa wake unanihusu nini? Kuna ustaa na udangaji.
Hivi watu kwani Tunda nani Meja Kunta ana kipi cha utofauti sana? Kwa nini wadada mnakuwa wanapenda sana kudate na? Unajua bana Meja kidogo kwenye wadada wengi sana date naye. Inakuwaje kwa jamaa yuko vipi?
Mimi sijai kumpenda, bahati mbaya tu.
Ilikuwaje ukadate naye?
Nakumbuka nilikuwa na stress za mahusiano yangu. Kwa hiyo walikuwa wananifuatilia muda, kwa hiyo nikaona kitu gani bwana wewe.
Ila kwa sasa hivi uko tayari sasa kuyasolve wewe na Meja mkutane mjenge bwana. Sorry bro bwana, ilikuwa ni pombe au ilikuwa ni nini?
Simpendi. Siwezi nikasolve. Unasolve mapenzi na mtu ambaye humpendi. Wewe ukiangalia message nani anamlazimisha? Anambembeleza mwenzie.
Na yupo na mahusiano na huyo Tunda, sijui nani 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 anambembeleza mwenzie. Yeye ndo ananibembeleza, mimi simpendi. Mimi ningekuwa nampenda ningembembeleza.
Unajua mpaka mtu anafikia stage ya kusema kwamba akupeleke mahakamani, it means that labda anaona kama umemuumiza hivyo.
Ah, yeye kaisi labda mimi nimemharibia. Kitu sijakifanya mimi, ungeona nimevujisha mimi au chatting zinaonyesha jinsi hapo sawa. Lakini mimi mwenyewe sijui, alafu unakuja unaniwakia na kupeleka polisi, alafu unaniongelea shit kwa marafiki zangu. Unafikiria mimi nitakuogopa? Mimi sikuogopi. Eti nitamweka ndani mpaka nitakaporudi, yani weke.
Pesa za Meja hizo.
Ana pesa matatizo tuna mniache.
Kutisha tishia ina maana ni pesa hizo, inawezekana yeye na Tunda amejichanga huko akakufunga jela.
Anifunge jela nimefanya kosa gani? Si tamaa zake. Hajaridhika. Unapeleka jela kwa vitu vyako mwenyewe. Alafu unanichafua. Bro, mimi mtu wangu aje kujua kwamba mimi natoka na Meja. Mtu wangu kaona kabisa Mangi hapo. Yeye ndo wa kwanza kunishtua. Ajue mimi nimetoka sijui na Meja nafanyaje. Si micholesho hiyo. Huko kucholeshana.
Hivi kwa mtu ambaye hamfahamu Meja Kunta kwenye mahusiano yake anakuwa ni mtu aina gani hasa akiwa na date?
Sijajua kwa sababu sijamzingatia na sijawahi kumpenda.
Kwa ile mahusiano yalikuwaga vipi?
Kwa alikuwa yani nikiwa naye nikijisikia kuwa naye nakuwa naye, nisipojisikia basi.
Au ndo zile kwamba unatuma message baby mambo vipi na kujajibiwa kesho yake?
Mimi nishamblutiki sana, naonaga ujinga tu.
Sasa bongo ana nini kwani? Kila mmoja mdada ukutana naye anakuambia bana mimi master hakuna. Afu baadaye tunasikia mna date nao hao hao.
Una date naye, kudate naye unaweza kadate naye lakini kwa chini chini, lakini tu date naye ujitokeze kabisa mimi na date na fulani, mecholeshwa.
Kwa mfano unavyoona wewe sasa hivi Whozu na Wema tumeona wameweka penzi lao public na nini, watu wana have fun, wana enjoy. Unadhani ile vipi? Kuna love pale kweli?
Na hisi wale wanakomoana tu. Huyu anataka aonekane yupo na huyu, huyu mpaka kamnyolesha mwenzie nywele. Aonekane blind. Aonekane anamkea, kachora tattoo mwenyewe, mimi naangalia tu. Anachora tattoo, mimi napigwa simu, naona huyu unao uchefu.
Vipi ana?
Utachora tattoo mpaka lini sasa? Shamba.
Ila kwa namna unavyoona pale kati ya Wema na Whozu, nani kazama ndani?
Wema.
Wema. Vipi?
Sasa anahangaika kuonekana anapendwa nani pale? Wema dadangu kazama, namkubali my sister, tunampenda, ila Wema anaonekana kazama sana.
Akipenda kapenda kweli yani.
Na ndio ilivyo wanawake ambao tunapenda kweli huwaga mara nyingi sana hatupati wanaume wenye mapenzi ya kweli.
Unahisi Whozu pale atakuwa anamchezea?
Mimi sijui, wanajua na wenyewe, lakini kaka Wema na Whozu.
Whozu kila siku anapost anasema nimefika.
Wema na Whozu. No comment hapo, tutaona mwishoni itakuwaje.
No comment. Ila kwa namna wewe unavyoangalia pale kabisa, yani kuna watu ambao wanasema kwamba vijana sasa hivi wanakimbia sana kudate na wamama, watu ambao wamezidi umri. Unadhani kwa sababu gani hasa inakuwa hivi kwa vijana wengi wa sasa hivi?
Oh, wavivu. Wanaume wa wavivu kufanya kazi. Wanaume wa wavivu kufanya kazi. Mwanaume wa akijua mwanamke una geto ndo anahamia hiyo.
Anahamia.
Oho, mimi nishawahi kuaga na mahusiano yangu, mkaka una demu ana geto. Anakuambia dada, mpenzi wangu unaonaje tukileta unga hapa kilo 25? Yaani ina maana hizo kilo 25 anakaa hapo mpaka unga uishe.
Na kilo za unga hizo.
Ndo anajisogeza hapo.
Acha.
Akirudi akiondoka kakonda, akirudi kanenepa, kumbe kavaa mashati mawili mawili ndo anahamishia nguo.
Kazi yake inakuwa ni nini hapo?
Oh. Wewe ndo anamiaga hivyo wanaume wa mimi bora yani hata wanaume wa kusukuma kusijua lakini sio wanaume wa anapenda kuliliwa.
Moja tu. Wanaume mkoani.
Yeah, wanaume wa mkoani bwana wanajua kutunza mwanamke. Tofauti na mwanaume wa Dar. Mwanaume wa Dar amecholeshwa.
Hivi wanaume mkoani wenyewe sifa zao ziko vipi hasa?
Ah, wanaume wa mkoani kwanza wana mapenzi ya dhati. Bado hawajajanjaruka kama wanaume wa Dar. Kwanza mwanaume wa mkoani akikutana na pesa kama mimi lazima ni atang'ang'anie. Lakini wa Dar hapa anakutana na pesa kibao. Afu wana hela, wanajua kujituma kama Wakinga.
Au kule.
Unajua Wakinga unaweza kumkuta mtoto mdogo lakini ana gari, ana nini. Wanajua kutafuta maisha tofauti na wanaume wa Dar. Wanaume wa Dar hapa mtachezeana tu.
Wanasema bwana dada siku hizi mnaomba sana pesa. Yani penzi likianza leo basi kodi hapo na njaa, simu yangu imeharibika, mama anaumwa.
Sasa ndo mpenzi wangu, nani anihudumie?
Wanazikimbia hizo.
Unazikimbia nini? Mimi ukinitongoza nakwambia mimi naumwa bro. Tunafanyaje? Nataka 300,000. Mimi nishakuwa na mpenzi kwa siku ananipa milioni 2.
Milioni?
2.
Mzee basi alikuwa.
So mzee kijana.
Kijana kabisa yani.
Lipa milioni 2 kwa siku.
Inakuwaje na message moja ilikuwaje yani nitaka kuzipata hizo?
Naambia baby nimeshiwa hela. Anarusha. Yaani tena haulizi. Upo. Milioni 2 kwa siku.
Milioni 2.
Yeah.
Matumizi yako hayo.
Yaani ya matumizi yangu.
Kwa wiki labda ilikuwa ni shilingi ngapi hivi calculate pale ni matumizi yako?
Milioni 2 mara 7 inaweza kuwa shilingi ngapi? Milioni 14.
Hapo milioni 14.
Yeah.
Matumizi yako hayo. Wewe si mshahara mbunge kabisa lakini.
Mbunge bro, sasa mbona hela ndogo sana? Wewe unashangaa?
Milioni 14 ndogo.
Jamani. Sasa milioni 14 sina nayo kidimbwi tu hapo.
Siku ngapi?
Siku moja. Bro,
Unge kumbe una hela kumbe.
Bi tajiri. Wewe unachukuliaje? Mimi na pesa.
Una pesa.
Ndio maana yaani mtu nikiamua kudate naye na pesa na mtunuku tu.
Yote yule. Hivi kwa haraka haraka wewe kwenye akaunti yako una bei gani sasa hivi? Yani watu wakisema da, tukaangalia bana Vestina sasa hivi kwenye akaunti yake haipungui kiasi gani yani sasa hivi?
Bilioni 1.
B.
Sasa unashangaa nini?